Kwa niaba ya madiwani wenzangu wa jiji la Mbeya, tukishirikiana na mbunge wetu wa viti maalumu Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, mbunge wa viti maalum jiji la Mbeya na naibu waziri wa maji, tumewiwa na tumeguswa na matatizo yaliyopo katika shule hii. Ndio sababu tukajigusagusa, tukajishikashika kwa hichi kidogo, tukaamua tuje tuwakabidhi hapa wenzetu wa shule ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kambarage, ili simenti hii isaidie, haitamalizia bali walau itafikisha mahali fulani ujenzi wa matundu ya vyoo ya watoto wetu ili wasiishi katika mazingira magumu. Lakini sisi hatutaishia hapa, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Mary Prisca Mahundi bado amesema tutaendelea kushirikiana na sisi madiwani viti maalum kuendelea kutatua changamoto ndogo ndogo zinazokuwepo katika shule hii. Tunajua changamoto ni nyingi na hichi tulichokitoa ni kidogo, lakini si kidogo kwa umuhimu wake. Tunaomba mpokee kwa moyo na mjue kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi na tutakuja tena na tena katika shule hii kushirikiana pamoja na nyinyi.
Kwa jina naitwa Emmanuel Mgina, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kambarage. Kulikuwa na uhaba mkubwa sana katika wa vyoo katika shule ya msingi Kambarage. Tulikuwa na matundu 7 ya watoto wa kiume, tulikuwa na matundu 7 ya watoto wa kike, kiasi kwamba ikigonga kengele saa 4 wanapokwenda kujisaidia, tundu moja kwa wastani lilikuwa linatumiwa na wanafunzi 150. Sasa fikiria muda wa mapumziko ni dakika 20, alafu tunatoa wanafunzi nje kwenda kujisaidia ile saa 4, watumie zile dakika 20 kwa ajili ya mapumziko. Watoto wanapanga foleni chooni mpaka unaonea huruma. Kiasi kwamba tundu moja linatumiwa na wanafunzi 150 kwa wastani. Jumla wanafunzi tulionao hapa ni wanafunzi 1806. 1806. Sasa wakati huo wanafunzi wa kike wako 900. Katika 900 wanatumia matundu 7. Kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa na imetutesa kwa muda mrefu. Lakini pia hata tukiachana hivyo, hivi vyoo vilikuwa kama ni vya kila mmoja. Hapa nyuma pana mnada hapa. Watu wanatoka hapa hasa wakati wa weekend Jumamosi na Jumapili. Ukifika vimechafuliwa, vimekuwa hali mbaya sana. Kwa hiyo nichukue nafasi moja niwashukuru kwa nafasi kubwa kwa hicho mlichokifanya. Lakini pia niwashukuru watu wa shule ya msingi Mkapa, na hasa kwa nafasi hii pia nimshukuru sana mkurugenzi kwa kuambia Mkapa waje wajenge choo. Lakini pia tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ya kuona na wao waongeze vyoo. Hivi vyoo vilivyoko hapa ni kwa ajili ya wavulana, lakini vile vinavyojengwa kule ni kwa ajili ya wasichana. Kwa kweli angalau itakuwa imepunguza tatizo letu kwa kiasi kikubwa. Lakini na nyinyi pia mmekuja kuona mapungufu tulio nayo, mkaona mje muongezee nguvu. Naomba Mungu awabariki. Ningeomba wadau mbalimbali, Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, lakini pia na Mheshimiwa Tulia Ackson waweze kutembelea ili waweze kuzibaini changamoto ambazo mbalimbali tunazo, na hata ikiwezekana waweze kutusaidia iwe angalau hata kutatua matatizo tulionayo, na hasa ukiangalia changamoto za choo na changamoto za madarasa. Tungeomba sana watusaidie ili kuweza ikiwezekana tuweze ikapo wanafunzi waweze kupata madarasa stahiki ambayo wanaweza kusoma kulingana na idadi tulionayo, na iweze kuwawezesha wanafunzi kusoma vizuri na waweze kufanya vizuri, kwa sababu kufanya vizuri kunaendana na idadi ya wanafunzi na idadi ya walimu na vyumba, ukubwa wa vyumba. Idadi ya vyumba vinapokuwa vingi na wanafunzi wanapokuwa wachache, basi inawezesha watoto waweze kusoma vizuri. Na hasa pia na changamoto nyingine ya madawati, madarasa na vyoo. Basi tunaomba hawa waheshimiwa Mary Prisca Mahundi ingewezekana tutembelee, lakini mheshimiwa pia Tulia Ackson aweze kutembelea shule ya msingi Kambarage ili aweze kubaini changamoto nyingine mbalimbali tulizonazo.
Naitwa Ramadhani Hassan Tave, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Soweto uliopo katika kata ya Luanda. Kipekee kwa niaba ya ODC nipende kuwashukuru madiwani viti maalum kwa hili tukio ambalo mmetufanyia siku ya leo. Kama walivyokuwa wametangulia watangulizi wangu, hasa kama alivyozungumza mwalimu, kutokana na changamoto iliyopo hapa ya uhaba wa matundu ya choo, kwa kweli hatuna la kusema zaidi ya kusema tunashukuru kwa niaba ya ODC.
Kwa sababu umetufanyia kitu kikubwa sisi kama ODC. Baada ya kuona tumepata msaada wa serikali kuu imetoa nani, halmashauri wametoa kwamba wajenge nani matundu haya, na kule Mkapa ameamua kutujengea yale matundu kama alivyozungumza mwalimu, na sisi kama ODC sasa tukaona kwa kile kibubu tulichokuwa nacho tukaona tujielekeze kwenye nani, kwenye yale mashimo sasa ambayo yatakuwa yanapokea uchafu. Lakini imefikia mahala huu msaada mliotuletea umefikia mahala ambapo pako sawa sawa, maana ilifikia mahala sasa sisi kama ODC kidogo tulikuwa tumepoa kwenye masuala ya kifedha. Kwa hiyo mlivyotuletea hizi simenti nafikiri zitatusaidia kuhakikisha kwamba yale mashimo yanakamilika kwa wakati.
Kwa majina naitwa Faraja Pius Wila, afisa mtendaji wa kata ya Ruanda. Katika siku ya leo kwa kweli tumefarijika na tumefurahi sana kwa tukio hili ambalo wenzetu wameamua kutuona kata ya Ruanda. Nipende kusema waheshimiwa madiwani viti maalumu mliopo jiji la Mbeya, Mungu awabariki sana kwa hilo, lakini bila kumsahau Mheshimiwa mbunge viti maalumu Mary Prisca Maundi. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Mungu akubariki. Na pia kama walivyosema wenzangu, naomba tu kwamba isiwe mwisho kutokana na changamoto ambazo tunazo. Tuna ishu nyingi, madarasa hatuna. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, lakini kama mlivyojipapasa papasa, mimi nasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Hivyo basi tunaomba tena msaada kwa wakati mwingine, Mungu akiwabariki muweze kutukumbuka.